Imekamata wahamiaji 21 raia wa Ethiopia walioingia nchini bila ya kuwa na vibali, jambo ambalo ni ukiukwaji wa sheria za nchi. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Jonathan Shana amesema wahamiaji hao wamekamatwa katika eneo la Ruvu Darajani wakiwa ndani ya gari aina ya Noah wakisafirishwa kutoka Bagamoyo kuelekea Afrika Kusini. Mwanahabari wetu Joseph Chewale aliyoko Pwani ametuandalia ripoti zaidi.
Kasi ya uingiaji wa wahamiaji wasio na vibali nchini imeongezeka baada ya wahamiaji 21 raia toka nchini Ethiopia kukamatwa na jeshi la polisi mkoani Pwani kwa tuhuma za kuingia nchini kinyume na taratibu. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Pwani Jonathan Shana amesema wahamiaji hao wamekamatwa wakiwa katika makundi mawili.
Ya saa 9 tumefanikiwa kuwakamata raia 15 wa Ethiopia ambao ni wahamiaji haramu sambamba na raia hao 15. Pia tumefanikiwa kuwakamata Watanzania wawili ambao kazi yao au biashara yao ni kuwasaidia hawa wahamiaji haramu. Lakini pamoja na mafanikio makubwa ya kukamata hilo gari aina ya Noah, kukamata wasafirishaji na kukamata wahamiaji haramu, hatukuchoka wala hatukukomea hapo. Tuliendelea na msako wa pori kwa pori, pango kwa pango, uchochoro kwa uchochoro, tukafanikiwa pia kuwakamata wahamiaji wengine 6. Nadhani hapa wakati tunaelekea kukamata gari waliruka kwenye gari wakakimbia.
Hali kadhalika polisi imewakamata watuhumiwa wawili ambao walikuwa wakiwasafirisha wahamiaji hao. Akizungumza kuhusu kushamiri kwa biashara ya usafirishaji wa watu wasio na vibali kupitia bandari bubu zilizoko katika wilaya ya Bagamoyo na Kisiju wilayani Mkuranga, mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo ametoa onyo kwa watu wanaofanya hivyo kuacha mara moja.
Hawa lakini pia na wale wanaofanya biashara hii. Kwa nini inaongezeka ongezeka sana? Ndio bado tunaendelea kulifanyia kazi, kwa sababu haiwezekani mtu anakamatwa, wanakwenda wanawafungia kwenye nyumba za kulala wageni kwa mfano, baadaye sasa pia wanawapa usafiri, wanasafiri all the way kwa mfano kutoka Dar es Salaam labda mpaka Tunduma. Ina maana hapa katikati hapa inawezekana kuna watu ambao wana
Kamanda Shana amesema magunia 7 ya bangi yamekamatwa huku watuhumiwa wa usafirishaji wa wahamiaji wasio na vibali wakitarajiwa kufikishwa mahakamani wakati wowote.